On the microphone mimi ni official Rose D. Kama kawaida tunagedha here katika channel ya Bio Media. Muhimu zaidi kuna kwa channel hii tunapokutana ni kuhabarishana, tunasanuana yale makubwa, kipi kimeweza kumeke headline kwenye mitandao ya kijamii na unaweza kukipata kwa kina kupitia channel yetu. Uko sehemu sahihi, ni kukumbusha mwanafamilia kuendelea kugusa alama ya kengele, alafu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu zinapokuwa zimeachiliwa hapa katika channel hii ya Bio Media. Tusonge mbele mpaka tamati, na leo Mange amemchana makavu Marioo. Umemzalisha Paula, kwa nini usimuoe? Kila siku mahaba, unafiki mtupu, mtaachana tu. Bana, siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram imeweza kutikiswa vibaya mno na ujumbe mzuri wa kimahaba aliyouandika msanii maarufu wa Bongo Flava Omar Mwanga almaarufu kama Marioo kwa mpenzi wake mrembo kweli kweli na mtoto wa mwigizaji maarufu Kajala Masanja. Hapa tunamzungumzia mwanadada Paula Kajala akimtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Ni kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Bana, Marioo aliandika maneno yenye hisia kali ya mapenzi kwa Paula, akieleza jinsi alivyobaraka maishani mwake na jinsi kila siku inavyokuwa na maana kubwa zaidi akiwa na yeye, sio tu kwa sababu ni siku yako ya kuzaliwa, bali kwa sababu umekuwa zawadi halisi maishani mwangu, na kutakia maisha marefu yenye furaha, mafanikio na upendo usioisha. Bana, ilikuwa ni caption ambayo iliandikwa na bwana mkubwa Marioo, huku akiambatanisha na picha zao za kimahaba kweli kweli wakiwa pamoja katika mandhari ya kimapenzi. Bana, ujumbe huo umeibua hisia kali kwa mashabiki wa wapenzi hao wawili na watu wengi wakiwemo mashabiki wa muziki na mastaa mbalimbali wa Bongo wakijitokeza kupongeza uhusiano wa wawili hao na kuwataka wachukue basi hatua kubwa zaidi, yaani hapa tunamaanisha ndoa. Wakosoaji na mashabiki wa pamoja wamechangamkia sehemu ya maoni wakisisitiza kuwa mapenzi yao yamekomaa na sasa ni wakati mwafaka kwa Marioo kufunga ndoa rasmi na Paula. Labda nipite na nukuu kidogo hapa, anasema Marioo, muoe huyo dada anafaa sana na mmeendana vizuri. Mambo ya kuonyesha upendo Instagram, basi pete itokee, aliandika shabiki mmoja ambaye anaonekana alipendezwa sana na kile ambacho alikiona. Wengine waliongeza kwa kusema kwamba uhusiano wao unaonyesha mfano mzuri wa mahusiano yenye msingi na mawasiliano mazuri, uaminifu na kuheshimiana. Lakini kwa upande wake Paula Kajala alijibu ujumbe huo wa kimahaba kwa kutumia emoji za upendo na maneno mafupi akiandika na kupenda zaidi kila siku, asante kwa kufanya siku yangu kuwa ya kipekee. Alidokeza kwa upendo wao haujaanza leo wala jana, lakini ni wa siku nyingi. Bana, kama kawaida wachambuzi wa burudani wanasema uhusiano wa Marioo na Paula umekuwa moja ya love story zinazofuatiliwa kwa karibu kabisa na mashabiki wa Tanzania. Tangu walipoweka wazi mapenzi yao, basi wamekuwa wakitoa picha pamoja na video ambazo zinaonyesha mahaba mazito kiukweli. Je, Marioo alisikia kilio cha mashabiki na kuchukua hatua ya kumvesha pete Paula Kajala? Wakati ndio utakaotoa jibu, lakini kwa sasa Waswahili wamechafua Instagram wakisema sio tu birthday wish, sasa hii pete ni lini? Baada ya mitandaoni sasa kuchafuka kabisa na Marioo na mzazi mwenzie Paula kwa mahaba mazito, dada wa taifa mwanadada Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo amemvua Marioo kinaga ubaga na kumshushia kichambo kwamba amekuwa akionyesha mahaba na upendo kwa Paula Kajala kinafiki tu, kwa maana yeye ni Muislamu na Paula amebadili dini, ni Muislamu tayari. Kamzalisha kipi kinamshinda kumuoa ili tuamini anampenda kwa dhati? Inatakiwa afunge naye ndoa, sio kutambiana tu mitandaoni kuwa wanapendana na hawaoani. Paula anataka Marioo amuoe, ndo maana alibadili hadi dini. Lakini kwa upande wa Marioo, kama hana mpango wa kumuoa fulani hivi mwanadada Paula, maana kila mwanamke ndoto zake ni kuolewa. Sasa kwa nini hamuoi? Mange anakuambia wataachana tu. Mimi huwa siamini hata siku moja mapenzi ya wasanii. Alimaliza kwa kuandika hivyo dada yetu mwanaharakati mwanadada Mange Kimambi kuhusiana na hili ambalo liko on trending la Marioo pamoja na Paula kuandikiana wishes kali katika mitandao ya kijamii hususan mjini pale Instagram. Bana, tunatamatisha hili kwa upande wa Marioo na Kajala. Nini maoni yako juu ya hili mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media? Unadhani Mange yupo sahihi juu ya hili na unaamini Marioo atamuoa Paula ama ni kweli anamchezea na kumpenda kinafiki kwenye mitandao? Niambie section comment, ni kwa ajili yako kwako. I hope pia umeweza kuenjoy story hii mpaka hapa ambako tumeweza kufikia. Natamani kuona maoni yako ni yapi na wewe katika hivi unavyomuona Paula na Marioo.
Wataona kweli ama ni story tu za mitandaoni kama ilivyo kawaida ya wasanii? Nitakuwa napitia komenti yako kunako next video. I hope umeweza kuenjoy. Mimi na Official Rose D. Endelea kusubscribe kutufuatilia kwa karibu, basi itakuwa inapendeza mwanafamilia.